Crazy Rocket now available on PMBet.
Unaendelea kuwa disappointed na Simba, si ndio? Yaani kama ni hivyo, unaendelea kuwa disappointed na Simba kwa sababu magoli yanafungwa, si ndio? Na Aishi kufungwa, mpira kuna sehemu unaanzia mpaka unafika golini kwa Aishi anafunga, si ndio? Ndio maana football ni unasema ni team sports, ni mchezo wa timu. Zile sio ngumi kwamba wewe kwenye ulingo ukishindwa manundu unatoka peke yako. Hapana, mpira ni mchezo wa timu. Kuna watu 11 pale kiwanjani, so goli likifungwa maana watu 11 wameshindwa kuzuia mpaka golikipa, then unafungwa. So kama sababu ni hiyo, again unashangaa, si ndio? Unashangaa kwamba kwa nini inapaswa kuwa hivyo, lakini Aishi hastahili chochote kwenye hiki ambacho kinaendelea.
Najaribu kufikiria WILSON ORUMA kaa upande wa Aishi Manula, unadhani atakuwa anapitia hisia gani wakati huu baada ya tukio lile kujitokea, yeye akiwa kama senior player na ameshinda mataji mengi na Simba, lakini pia amecheza kwa level kubwa ambayo tunasema Simba imepata mafanikio makubwa barani Afrika?
Now, Aishi he is strong. So umeelewa? Aishi yuko strong. Yeah. Kama una access ya kuzungumza na Aishi, unaweza kumsikia kama ni mtu ambaye yuko strong sana.
Positive always.
Yes, nafikiri siku 3 nyuma nilizungumza na Aishi. Umeelewa? Nilizungumza na Aishi Manula. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko strong, yuko positive always, na I don't know kama kwenye haya yote ambayo yanaendelea yanaweza yakamtikisa in anyhow. So umeelewa? Yeah. Lakini yeye kwa kilichotokea nafikiri ninachoona sawa. Safari ya Aishi ndani ya Simba nafikiri ishafika mwisho kwa ninachokiona.
Labda wanaweza kukaa vizuri tena, labda wanaweza kukaa vizuri.
Yes. I don't know, sioni kama kuna comeback. Naona tu safari ya Aishi Manula ndani ya Simba naona kama imefikia mwisho. Si ndio? Yeah, kwa sababu utambulisho wa leo wanasema akufukuzae hakwambii toka. Yaani Aishi leo ametambulishwa kama nyama ya nyongeza. Kwa hiyo you don't need more akwambie Aishi sikutaki. Au huhitaji kiongozi mwingine yote wa Simba aseme bana Aishi sikutaki. Utambulisho wa leo ni message clear kwamba Simba hawamtaki Aishi. Kwa hiyo kama hawamtaki na hawakumtambulisha, so nafikiri anaweza akabakia Simba mpaka dirisha dogo akaendelea kula mshahara, kinaweza kutoka.